Tayari kwa utambulisho huo, kila aliyeko hapa hajue yeye ni nani kwenye hili kanisa. Na hata hivyo naweza nikawa na maswali yasiyopungua 10 kama sio 6. Wewe unayeweza kuandika waweza kuandika, maana huu ndio ukaribisho ndani ya hili kanisa la Mungu aliye hai. Haleluya.
Amina.
Moja kwa moja naomba niende fungu la kwanza kupitia kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Naomba msomaji wangu utanisomea kwa haraka, maana na mafungu mengi kidogo kwa namna ya kulitambua na kulitambulisha kanisa hili. Karibu sana.
Waefeso 5 na mstari wa 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa
Anasemaje? Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa,
akajitoa kwa ajili yake.
akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Sasa nilipoanza kusoma hili, watu wanadhani ya kwamba niko kwenye somo la kaa na familia. Nalitambulisha kanisa kwamba upendo wa Mungu, upendo wa mume na mke unafananishwa na upendo wa Kristo, lakini wa Kristo umezidi wa mume na mke. Yaani yeye aliyetupenda, yeye ndiye aliyelipenda hili kanisa. Na alipolipenda hili kanisa akaliweka kwetu ili sisi tulifuatilie, tutembee pamoja naye, tumfuate yeye kama kielelezo. Lakini swali ni hili, je, hili kanisa ambalo tuko nalo limejengwa juu ya kitu gani? Kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 18, Biblia inasemaje msomaji?
Katika kitabu cha Mathayo,
Ndio.
Mathayo 16 na mstari wa 18.
Ndio.
16:18, Biblia inasema,
Nasema
nami nakuambia
nami nakuambia wewe ndiye Petro.
wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ndio. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa swali linakuja hapa, hivi hili kanisa linajengwa juu ya nani? Juu ya mchungaji aliyeko sasa au juu ya mtu gani? Yaani ni swali hilo kwamba hili kanisa ambalo umesali, kanisa tutaenda vizuri, kanisa hili ambalo tunasali leo, kanisa hili ambalo linatambulika kote duniani, kanisa hili ambalo ndani ya Biblia liko vizuri na limejikita, je, limejengwa juu ya nani? Wengine wanasema limejengwa juu ya Petro, wengine wanasema sio limejengwa juu ya nani? Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza sura ya 10 Biblia inasemaje?
Wakorintho wa kwanza na sura, Wakorintho wa kwanza mstari wa Wakorintho wa kwanza
Mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4, naomba nisome.
mstari wa 4 anasema wote
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni nani?
ni Kristo.
Ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo yeye huyo ambaye ni mwamba, waliosema amejengwa juu ya mwamba ambaye ni Petro. Petro ni kakitu kadogo tu, Petras kachangarawe. Sasa anajengwa juu ya mwamba, mwamba ambayo ni Kristo. Asema hata Israeli wakati wanavuka bahari ya Shamu, walipovuka ng'ambo yake, walifika mahali walihitaji maji. Walipohitaji maji, akaambiwa aseme na mwamba, na aliposema na mwamba, maji akatoka. Semeni amina. Kwa walipokunywa yale maji, asema waliunywea mwamba. Walipounywea mwamba, ule mwamba hakukuwa kitu kingine isipokuwa ule mwamba alikuwa ni nani jamani? Ni Yesu Kristo. Ninaomba nisome Waefeso sura ile ya 2 na mstari ule wa 20. Naomba nisome. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo huyu Yesu ambaye tumemfuata, huyu Yesu ambaye tumetembea naye kwa majuma mawili, siku 14, tumeanza safari yake mpaka Golgotha. Tukaenda mpaka somo la jana, mhubiri wetu mkuu alikuwa akieleza vile ambavyo anakuja na mawingu, vile ambavyo kila jicho litamuona, hata yule aliyemchoma alieleza akatusogeza mpaka pale. Huyu ndiye ambaye tumejengwa juu yake. Na kwa nini nazungumza habari Ya misingi ya mitume na manabii. Wengine hapa ni mitume, wengine ni manabii, wengine ni waombaji, wengine ni walimu, wengine ni wainjilisti kama ambayo tuko hapa, wengine ni wachungaji, ili kazi ya utume na kazi ya Mungu isonge mbele. Haleluya. Kanisa hili na najaribu kulitambulisha hili kanisa, lakini hili kanisa hili hivi hili kanisa ni la zamani kiasi gani? Hili kanisa hili. Hebu kitabu kile cha Matendo sura ya 7. Matendo sura ya 7, naomba tufuatane haraka haraka, muda wetu ni mdogo. Najaribu kulitambulisha hili kanisa. Sura ya 7 kitabu cha Matendo na mstari ule wa 38. Biblia inasemaje? Yeye ndiye aliyekuwa katika jangwa, kanisa jangwani, pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Semeni amina.
Amina.
Yeye aliyekuwa zamani, na watambulisha aliyobatizwa ndani ya majuma, na watambulisha kwamba huyu Yesu tunayoambia habari zake na hili kanisa tunayoambia habari zake ambalo ndilo tunaloabudu leo, kanisa la Adventista wa Sabato, ndiyo anayosema kwamba huyu Yesu uli ujue ni la zamani. Wakati Israeli wakipita, yeye alikuwepo. Wakati mbingu zikiumbwa, Sabato ilifanya nini? Ilikuwepo. Na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3 anasema mbingu na nchi zilipomalizika na jeshi lake lote, jeshi lote. Alikuwa akiongea habari ya jeshi, habari ya anga ilivyo, nyota, kilimia, si nini zote, mbala mwezi, vyote, jeshi lote lilipokamilika, asema tayari watu wanatunza Sabato. Nataka nikwambie, washiriki wa kwanza kutunza Sabato walikuwa wangapi? Unajua walikuwa wawili. Jamani, simseme amina.
Amina.
Jamani, simseme amina.
Amina.
Walikuwa wawili, na mhubiri mkuu unadhani siku hiyo alikuwa ni nani? Si mwingine, ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Nalipenda sana ile kanisa. Nalichumu. Nalipenda. Limetoka mbali hili bwana. Yaani mahali lilipotoka si hapa tu, si la mtume fulani, si la nabii fulani. Hakuna cha mtume mwenye kanisa, ila Yesu ndiye mwenye kanisa lake halisia. Semeni amina kubwa.
Amina.
Na kutambulisha limetoka mbali hili kanisa, na hili jua limetoka mbali, si la juzi. Petro wa kwanza, naomba niende pamoja nawe. Petro wa kwanza, naomba niende pamoja nawe. Petro wa kwanza sura ile ya 2. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2, Biblia inasema ni hivi. Sura ya 2 na mstari ule wa 13. Naomba nisome. Petro wa kwanza sura ya 2. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili ya mchungaji. Mmenisikia? Tiini kila kiamriwacho kwa ajili ya Bwana. Ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa, ili kuliwapiza kisasi. Fungu la 19, fungu la 19 wa Petro wa kwanza sura ya 2, fungu la 19, Biblia inasemaje? Nasemaje? Maana huu ndio wema wake haswa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Na fungu la 20, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso? Huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Nataka nikwambie wewe uliamua kubatizwa na uliamua kulifuata hili kanisa, haujakosea. Vumilia hata ukapigwa makofi, yuko mtetezi wako ni Yesu Kristo. Haleluya. Yeye ndiye aliyeteswa, alitemewa mate hapa na bado akavumilia kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Kwa hiyo umekuja mahali ambapo ni sahihi na mahali ambapo ni salama. Waefeso sura ya 2. Nimwambia ni mafungu mengi, lakini nakwenda kuhitimisha sasa. Nataka kulitambulisha ile kanisa, ujue kwamba sio la juzi. Yaani usio kadanganyika usema hamna bwana, Sabato tu ndio imekuja juzi. Sio ya juzi, ni ya zamani. Ni ya zamani kiasi ambacho si cha kawaida. Waefeso sura ya 2 na mstari ule wa 13, ninaomba nisome. Sura ya 2 ya kitabu cha Efeso. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mlikuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake. Semeni amina. Hapo kwanza kabla haujalitambua hili kanisa mlikuwa mbali. Mlikuwa mbali. Lakini mlipolitambua kanisa, mkamjua Mungu, mkaisoma Biblia, Biblia ikawaelekeza. Na ndio maana baadaye wote waliobatizwa tutawakabidhi Biblia. Semeni amina.
Ili kupitia hizo Biblia, na ziko nyingi mno, nyingi. Yaani tumejipanga watu waokolewe, semeni amina. Yaani kuambia tu kweli ya kwamba vitabu vilivyogawanya hapa kwenye mkutano ni vitabu 1000, semeni amina. Vitabu vingi, Sabato ya Kweli, Sijipatie Amani Moyoni, Kifo na Ufufuo, vingi. Na vijizuu visiopungua vijizuu 5000. Yaani simseme amina. Imesheheni, mkutano ulisheheni huduma. Usheheni huduma. Na ndio maana waliobatizwa hatutaki tena aende akaanze kusema nanunua Biblia 35. Ya nini? Tunakupa Biblia upotee kama unapotea, lakini upoteje wakati Yesu amekuokoa? Haleluya. Huyu lazima utengenezwe. Huyo Yesu Kristo ndiye aliye karibu nawe. Lakini hebu sikiza nikwambie, napokwenda kusoma mafungu mawili matatu. Fungu lile la Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 22. Naomba nisome fungu hili. Sura ya 2 kitabu cha Waefeso, maana kwenda kukamilisha sasa utambulisho wangu wa hili kanisa. Ni kanisa zuri jamani, ni zuri jamani, nalipenda. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Haleluya. Na ndio maana hata nikienda kwenye uchaguzi wa watendakazi, mna haki ya kuona kwamba ninyi ni washiriki wa kanisa hili, washiriki walio hai, washiriki wanaompenda Bwana. Na nitakapowakaribisha nitawaingiza. Walio na uwezo wa kuimba wataimba, walio na uwezo wa kupiga kinanda watapiga, walio na uwezo wa kupiga gitaa watapiga, walio na uwezo wa kuhubiri watahubiri, maana sisi tuko ndani ya Kristo Yesu. Semeni amina.
Amina.
Kanisa hili nalipenda sana. Kanisa nalipenda sana hili kanisa. Nataka nikwambie kuna Mungu ambaye si wa kawaida, lakini nataka nikwambie, je, hili kanisa katika kipindi cha mwisho hiki tunalitambuaje? Je, linatambulikanaje? Linajulikanaje? Ufunuo sura ya 12. Ufunuo 12, mafungu mawili tu yamebaki. Nimalize utambulisho wa hili kanisa. Kanisa ni tamu hili jamani. Kanisa hili ni tamu. Yaani wewe ukilikosa hili kanisa imekula kwako. Hutapata lingine. Kanisa ambalo lina mafundisho mazuri, limeshiba, limesheheni, lina huduma zote, lina kila kitu. Yaani kwaya zipo, mahubiri yapo, neno linasomwa, watu wanachunguza, wanakaa vizuri. Marehemu Magufuli mwenyewe anasema utaka kuangalia kwaya iliyo nzuri ya Waadventista wa Sabato, utaangalia kuangalia kichwani mpaka mguuni. Semeni amina. Hata ukiangalia manga wakipita na maramba hapo utasema hizi ni kwaya zinazomtukuza Bwana. Haleluya. Simseme amina jamani. Simjipungie wenyewe na kujiambia amina kubwa. Kanisa zuri hili. Sasa tunalitambuaje? Mstari wa 17 kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ana 12 mstari wa 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke. Na mwanamke kibiblia ni kanisa.
Kanisa.
Na anamkasirikia aende afanye vita juu yake ya watu wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Joka analikasirikia ile kanisa. Kanisa hili linapendwa. Na sababu kanisa hili linapendwa, huwa linakuwa na vita. Na sababu linakuwa na vita, kunakuwa na upinzani. Lazima upigwe vita. Lazima, unajua watu wasema utaingiaje kwenye kanisa ambalo linakataa? Jana nilifundisha masomo, somo la mavazi, mapambo. Nikawaambia kwamba leo wanaoingia ndani ya kanisa wamejiingiza duniani. Wamefanana na dunia. Wameshindwa kujiweka vizuri. Wameamua kwenda na wakati zaidi kuliko kwenda na Mnazareti. Fuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii masomo ya jana ya kuendelea, utaona. Yaani ameamua kabisa hili kanisa haingie ajifichie humo ndani, na uwe mrembo unavyotaka. Ni kweli wataka kuwa mrembo, lakini ikiwa ni mrembo kwa nje, moyo haujapambwa na Yesu, wewe ni ovyo. Si useme amina.
Amina. Amina.
Sasa utasemaje amina wakati unakati pengine huko ovyo? Sasa najua wakati mwingine na kaubabe yako kanasema si ni ubabe au nini, lakini kama ni ubabe kwa ajili ya Bwana, haleluya. Sitaki mumdhulumu Bwana wangu. Hili kanisa ni zuri eti. Kwa hili kanisa jana niliwaambia kwamba wanaoingia hapa waliojipanga kwenye hili kanisa wanataka waokolewe. Kwa hiyo tabia zao, mienendo yao. Nikawaambia habari ya mhudumu wa buffet, ile buffet ambayo anahudumu lakini anatuliza makamasi.
Nikamwambia, je, hichi chakula kama mtu anakuchuruza makamasi na yeye ndiye anayeandaa na analamba kamasi kweli kweli, analamba kama jua. Niliwaambia jana kwamba kamasi ni tamu, maana hakuna ambaye hajala kamasi hapa, hakuna. Hata huyu jamaa hapa na mwenye kitambi hapa na yeye amekula kamasi, hata niambia nini sasa wote sasa hivi tu ndio ukimtajia anaona kinyaa. Sasa nakukumbusha tu ya kwamba wewe ambaye uko hivyo na wewe ni Mwadventista Msabato na uko ndani ya hili kanisa na umelikubali, lazima ukubali utembee kama Bwana anavyotaka. Sema amina.
Amina.
Nimekwambia tuko vitani na hakuna anayependwa kwenye hili kanisa akiwa anamtetea Kristo. Na hata hapa anapozungumza wako wengine wanakejeli, anazungumza nini huyo, anafanya nini huyo, hana uwezo tu. Ni kweli naweza nisiwe na uwezo ulio nao, lakini na uwezo wa Roho Mungu ananiongoza. Haleluya.
Amina.
Kosa vyote lakini usimkose Yesu. Haleluya. Yaani kosa gari, kosa uwezo, kosa si kitu gani, lakini Yesu akiwa ndani yako, mengine yote ni shwari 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 ndani ya Yesu. Haleluya.
Amina.
Unajua unaweza usielewe. Lakini Ufunuo sura ya ile sura ya 14, naomba nimalizie Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12, ili kanisa la siku za mwisho utalitambuaje? Sura ya 14 ya kitabu kile cha Ufunuo na mstari wa 12, Biblia inasemaje? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Yaani imani ya nani?
Ya Yesu.
Yaani imani ya Yesu, subira ya watakatifu wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Na amri 10 za Mungu zimeandikwa kwa chanda cha Mungu. Semeni amina.
Amina.
Na yeye ndiye ameandika mwenyewe na anamkabidhi Musa akiwa mlima wa Sinai, nenda zipeleke. Na zinapatikana kwenye kitabu gani? Ufunuo sura Kutoka sura 20 mstari wa kwanza kuendelea. Ukiona nani Torati 14 ameeleza humo ndani kuna Sabato, ameeleza habari ya utunzaji wa Sabato. Ukisoma sura ya Ezekiel 20 fungu la 12 ametaja habari ya utunzaji wa Sabato. Fungu la 20 ametaja habari ya utunzaji wa Sabato, takeni Sabato zangu. Lakini hata hivyo pia lazima nikusomee sura ya 56 ya kitabu kile cha Isaya sura ya 56 mstari wa 2 kwamba hii inakuwaje. Namalizia hapo maana nasema nilikuwa nalitambulisha ile kanisa. Nalitambulisha ile kanisa ili ujue kwamba anayelitambulisha kanisa mimi ni mchungaji na kutambulisha ile kanisa, usihofu, nakupa hili kanisa ni lako, ni lako. Isaya 56, naomba mstari ule wa kwanza na wa pili. Naomba nisome mafungu haya. Naomba nisome mafungu haya. Bwana asema hivi: shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato azivunje.
Asizivunje.
Ashikaye sabato azivunje.
Asizivunje.
Ashikaye sabato asizivunje. Semeni amina.
Amina.
Auzuie mkono wake usifanye uovu wowote siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku ya mapumziko.
Amina.
Siku ya Sabato hauruhusi kununua mkate.
Amina.
Ione dini ngumu, lakini muone Yesu akiwa ndani yako.
Amina.
Si useme amina.
Amina.
Yeye anayeshika hii Sabato hakikishe kwamba haivunji. Uko tayari kuingia mbinguni. Haleluya. Aishika Sabato. Nataka nikumalizie niseme hili neno. Nisikilize vizuri. Napokwenda kukuambia hili kanisa ni lako. Rubani mmoja, sikiliza vizuri, kuna yule anayelala. Mwamshe yule anayelala, anisikilize sasa. Mwambie yule anayelala, hata hivyo utalalaje hii kitu? Yaani ya maneno yote ninavyozungumza kwa ukali eti unalala. Eti utalalaje hivi mfano? Hebu sikiliza kidogo. Rubani mmoja siku moja alipanga kwenda kutembea na familia yake. Na watoto wake wakamwambia, baba, hebu tupangie muda na sisi, wewe unafanya kazi lakini hata tujawahi kuruka kwa ndege. Basi baba akasema tutapanga siku ya weekend moja. Wakaruka kuelekea kwa nchi nyingine. Yule rubani, naomba usikize vizuri, yule rubani alipokuwa ameipanga vizuri, akaondoka na mke wake na watoto wake. Kama ambavyo na nyinyi mnajua kwamba yeye aliye na gari yake, mara nyingine mke wake amekaa pembeni hapa, watoto wako huko nyuma kwa viti vingine, na yeye amekaa pembeni. Ndivyo yule Alivyokuwa amefanya, alikaa pale anaendesha ndege, mke wake amekaa pembeni, watoto wake nao wako huku nyuma. Naomba sikize vizuri. Wakati akiwa wako nyuma, naye anaendesha ndege, imepanda juu, imepanda juu, sasa imeenda kwenye mwelekeo, nayo imeshika kasi, ninaenda. Mama anafurahi anapoona mambo yanaendelea, mume wake anamwendesha, watoto wanaenjoy wakiwa na baba yao. Naomba unisikilize. Baada ya dakika chache, mama alishangaa kuona rubani anayeendesha ndege anaanza kunyong'onyea, kunyong'onyea, hatimaye anaanguka. Hakuna anayeweza kuendesha ndege, ni yeye tu peke yake, na ameanguka. Ndege inaenda, rubani amenyoka. Alipotazama rubani amekufa, yuko ndani ya ndege, ndege inaenda. Rubani yule mwendesha ndege wa uwanja wa ndege, anapowasiliana naye hampati, mawasiliano amekata. Sasa afanyeje? Mama anachanganyikiwa mpeka, anaona ndege inaenda, inakuwaje? Mume amekufa. Akaenda akashika vile vitu rubani alivyokuwa anavaa masikioni, alivyovichomoa naye akavaa. Alipovaa akasema, alo alo alo, wewe ni rubani fulani bin fulani? Asema hapana, sio mimi, mume wangu amekufa. Nini nasema amekufa? Sema mama tulia, mama tulia. Jamani semeni amina. Mama tulia. Sasa nikwambie kitu, usivue hivyo vitu vivae, endelea. Mvute mume wako pembeni. Ndege inaenda, kumbuka. Ndege inaenda, mvute mume wako pembeni. Naye akamvuta mume wake pembeni, akaambiwa hebu kaa sasa, nisikilize nikupe maelekezo. Angalia mkono wako wa kulia, unaona? Sema yeye. Watoto wako nyuma, hakuna anayejali habari ya baba aliyekufa. Kila mmoja anaangalia hatima ya maisha yake. Unajua baada ya hapo akaambiwa kuna kijitu chekundu, bonyeza. Alipobonyeza akashangaa mambo yanaenda. Akaambiwa angalia tena kule pale kushoto kuna kidude cha njano, hebu kishike nacho pia. Akakivuta kidogo, ndege inaenda. Mama ametulia, ambia rubani, anamwambia yule mwendesha ndege ambaye yuko kule, anamwambia usihofu, mambo ni mazuri, twende tu. Baadaye ameona anaendelea kwenye mwelekeo mzuri, akaambia sasa nakuomba hebu shusha hicho kirungu taratibu. Anashusha kirungu taratibu. Alipokishusha akaambiwa, mama sikiza kwambie, mbele yako unaona nini? Anasema ninaona vitu kama nyumba. Asema usihofu, safari inafika. Wakati huo uwanja wa ndege walishaambiwa kuna ndege ambayo rubani amekufa, watu wamejaa, wanasubiria nini kinachotokea. Baada ya hapo ndege ikatua salama. Semeni amina. Nataka nikutangazie mchana wa leo, wewe ninayekutambulisha hili kanisa, ninayekuingiza kwenye hili kanisa, Yesu aliyekuingiza kwenye hili kanisa, ambaye mimi nitakusimamia. Mimi ni mchungaji tu, lakini Yesu ndiye zaidi ya mchungaji. Semeni amina. Yeye ndiye rubani, yeye ndiye ameshikilia usukani, yeye ndiye amekuendesha miaka yote ya maisha. Na mchana wa leo na asubuhi ya leo ninapokuambia tulia kwenye kanisa, tulia, maana yeye ndiye rubani hata kufikisha ng'ambo salama. Si useme amina? Simsimame sasa tuombe. Si mmeshalitambua kanisa? Na nilikuwa tunawatambulisha ile kanisa. Baada ya hapo tutaenda kwa ibada ya mchana wa leo. Tutasikia hotuba ya mchana wa leo. Nilikuwa tunakwambia upo na rubani ambaye ndiye aliyekuendesha mpaka ukaja leo. Kubatizwa kwako ni kwa sababu ya huyu rubani. Kuwa hai ni kwa sababu ya huyu rubani. Nataka nikwambie, unajua unaweza huu mkutano ukawa na changamoto, lakini Yesu amemaliza changamoto. Kupitia mikutano hii wako watu ndoa zao zitakuwa zimepona. Kupitia mikutano hii wako watu ambao wataenda kuitunza Sabato. Maana sema kila anayeshika Sabato asifanye nini? Asivunje. Nenda kana mkakati, Yesu anakuja. Wewe ng'ang'ana na urembo, fanya unavyotaka, jipeleke hata saluni huko, peleka, haina shida. Kuna siku urembo utaisha. Peleka tu, kuna siku urembo utaisha. Yaani jifanye unavyotaka, fanya unavyotaka, haribu pesa, haribu unavyotaka. Kuna siku utatafuta hiyo pesa huwezi kupata. Najua mimi nazungumza kwa sababu sina anayemwogopa, sina anayelipa. Mimi hata nikiambiwa usifanye chochote bado nafanya nikiwa pamoja na Yesu. Haleluya. Nazungumza kwa sababu ya Bwana wangu. I was in my father business.
Nataka nikwambie hii biashara inalipa, na ndio maana sina mashaka nayo. Kwa hiyo napokuambia siogopi ati nikikuonya utaninyima gari. Sitaki gari, nipe Yesu. Si useme amina. Kwa simsogee haraka. Mimi sitaki gari, namtaka Yesu. Ukitaka kulipa gari nipe, lakini nitakwambia tunza Sabato, mambo yako yaende vizuri na Mungu atainuliwa ndani ya hili kanisa. Haleluya. Hili kanisa ni tamu na Bwana na wanyanyue. Tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu wetu, asante kwa utambulisho wa hili kanisa lako. Asante kwa waliobatizwa kwenye mtiririko wote wa mikutano yetu hii ya Injili. Ni kweli kuna wanaotufuatilia kwenye mtandao ya kijamii. Ninaomba na hili walitambue ya kwamba wewe ni Yesu, wewe ni wa zamani, wewe ni wa siku nyingi. Asitokee tu mwingine katikati akasema mimi ndiye mtume, mimi ndiye nabii, hajipe sifa. Sifa zote na zikurudia wewe Mungu wetu. Nyanyua watu wako, nyanyua wahubiri waliofanya kazi hapa. Mwinjilisti Josephat Mpeka alifanya kazi, Mwinjilisti Moses alifanya kazi, mimi mwenyewe nilifanya kwa sehemu yangu. Naomba kila mmoja kwa namna yake, kila alilotamkwa kwenye viwanja hivi na likawe neno la baraka, maana ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu, amina.